Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba ni neno asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwako. Basi karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi nyingine njema, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambayo Mungu ametupatia. Ni maombi yangu ya kwamba umeamka salama. Karibu tena ni kwa ajili ya neno la Mungu, na tutalipata kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 tufike ule wa 15. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu furaha yetu, Mungu amani yetu. Wakati mwema ambao tunakuja mbele zako, tukikuhitaji kwa maana neno lako liko mbele yetu. Neno lako ambalo ni chakula cha mioyo yetu, ninaomba Mungu lipate nafasi ndani yetu, ili Mungu siku yote ili neno likatubebe kwa njia ya kulitafakari na hata kulifikiria. Nena nasi na neema yako itufikie kwa njia za kipekee. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya jana tuliweza kujifunza ya kwamba iweke kuwa siri unapotoa ile misaada yako kwa wale ambao wana mahitaji. Asubuhi ya leo tutaongea kutoka hicho kitabu tu, iweke kuwa siri sala yako. Kwanza, sala ni nini? Sala ni maombi ambayo tunayafanya kwa Mungu. Ni maombi ambayo tunanena na Mungu, tunamwambia mahitaji yetu. Kwa hivyo, sala ni ile hali ya kukaa na kunena na Mungu. Na tunaona wakati huu Yesu alipokuwa akinena haya maneno katika hii kitabu ambacho nitasoma, alikuwa ananena na wanafunzi wake akizidi kuwafundisha jinsi ya kuomba. Kwa maana wakati ule Mafarisayo walikuwa na mtindo wa kufanya mambo ili waangaliwe na watu. Wanayafanya kwa uwazi ndio watu waweze kuona ya kwamba wameokoka, yani ni watu ambao ni wacha Mungu. Na walifanya haya mambo wakitamani sana waonekane na watu, lakini si jambo ambalo walilifanya kutoka moyoni. Na Biblia inasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katikati masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini na waambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Bwana, sorry, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe ninyi makosa yenu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, neno kuu asubuhi ya leo ni ya kwamba ujue kusali ni kunena na Mungu. Na wakati unapoongea na mtu, unaongea na yeye kama mambo ambayo sio ya watu wengi wajue. Mnaongea mkiangaliana, mkisemesana kwa ukaribu. Sio ile hali ya ni kama unapayuka kwa mtu ambaye yuko mbali na wewe.
Na hivyo hata kama nitaomba mbele ya umati, Biblia inataka kutufunza asubuhi ya leo, lengo langu la maombi, lengo lako la kusali liwe ni kwa Mungu na sio kwa watu. Wakati mwingine tunaweza omba tufurahishe watu. Watu wasikie maneno ambayo tunayaongea, wasikie ni maneno matamu. Lakini Biblia inataka kutufundisha nini? Neno kubwa ambalo Yesu anatufunza hapa ni tujue ya kwamba kusali ni kunena na Mungu, na inastahili tuombe mbele ya umati tukiwa na lengo la Mungu, kunena naye na si wanadamu. Maombi inaweza kuwa faragani, mimi peke yangu, wewe peke yako na Mungu wako, ama tunaweza kuwa tunasali mbele ya watu wengi, lakini lengo libakie ya kwamba ninaongea na Mungu, sio mtu mwingine. Niweke mawazo yangu yote, mafikira yangu yote, niyaweke pale ya kwamba ninaongea na Mungu. Na pia unapoomba, kulingana na vile tumesoma hiyo mistari iko hapo, mstari wa ule wa kuanzia mstari ule wa 7, tunaona ya kwamba Biblia inataka kutufunza tunapoomba tutukuze Mungu katika yale maombi yetu. Tuombee kazi ya Mungu katika yale maombi yetu, kazi ya Mungu duniani. Tuombee mahitaji yetu ya kila siku na mahitaji ya watu wetu ambao tunakaa na wao. Na tuombe msaada wake Mungu, maana tunataabika siku hadi ile ingine. Ni kwa ajili ya kupambana na hali ya kila siku, maana ninajua unaelewa ninaponena hali ya kila siku. Hakuna mtu ambaye anasema ako salama wakati huu. Ni wakati na kipindi ambacho kina mapito mangumu. Fedha imekuwa shida, chakula imeanza kuwa shida, na mambo ambayo, maripoti ambayo tunayapata ni mambo ambayo yanatisha. Unasikia ya kwamba hakuna faraja katika mambo ambayo tunayasikia. Hivyo Biblia inataka kutuambia ni vizuri tunapoomba tukumbuke kuombea mambo kama haya na tuyanene kwa Mungu. Malengo yetu sasa tuyaweke kuomba Mungu. Na hivyo sala zetu wacha ziwe siri. Acha kukaa maisha hata ukiomba kwa watu ni kama unataka kila mtu asikie. Ni vizuri tujipeane kumuomba Mungu. Wewe faragani kaa, mwambie Mungu anja zako. Mwambie Mungu anja ya kazi yake. Mwambie Mungu atusaidie, na hasa wakati huu dunia imeanza kushangaza. Maana mambo ambayo tunayasikia ni mambo ambayo yanashangaza. Watu wanataka usajili ili waweze kuendeleza maisha yao, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Na hayo ni mambo ambayo tunapaswa tunene na Mungu. Tumwelezee wale ambao tunamcha Mungu. Tumwelezee kisirisiri. Tumwambie Mungu ili jambo alitawezekana. Na tumuombe naye atatenda tukimuomba kwa siri. Hivyo Biblia inataka kutufunza leo, ongea na Mungu kila wakati. Sala yako, maombi yako yawe ni kuongea na Mungu. Najua ya kwamba Mungu yuko na Mungu huwa anatenda. Jifunze kuomba, naomba Mungu. Jifunze kujipeana katika hali ya maombi, naomba Mungu. Na unapoomba hakikisha umeenda mbele za Mungu kama umesemea mwenzako. Je, kuenda mbele ya Mungu umuombe na mwambia Mungu nisamee, lakini wewe usamei. Ukisamee na Mungu anasikiza sala yako. Mungu atupe neema kubwa, atukweze, atuinue, tunyenyekee, naye atazidi kutuinua. Kulingana na kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inatuhimiza ya kwamba tuwe wanyenyekevu. Ukinyenyekea utajua kuweka malengo yako kumuomba Mungu, kumwambia Mungu. Hautatamani kufurahisha watu, hautatamani kufanya mambo ndio uonekane na watu, lakini sala yako utaiweka kuwa siri ya kwamba utanena na Mungu ukiwa faragani ama ukiwa kwa umati wa watu. Mtazamaji wangu, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ili tuweze kuwa watu ambao ni wa kuweka sala zetu Kuwa za siri, kunena na Mungu kisirisiri, naye Mungu atatenda. Tunene na Mungu katika moyo wako, hata ukiomba kwa umati wa watu, hakikisha umenena na Mungu. Usitafute kuomba watu wafurahie maombi yako. Tafuta kunena na Mungu asikie maombi yako. Mungu akusaidie sana mtazamaji wangu, asimame na wewe na kupatie hiyo neema ya kujua kumuomba, kumuitisha chenye unahitaji, kumuitisha chenye nchi yetu inahitaji, kumwambia chenye kazi ya Mungu inahitaji. Na hiyo, katika hiyo hali tunaona Mungu atazidi kutuinua na tutakuwa watu ambao wanaona Mungu akitenda, maana kuna nguvu katika maombi. Mungu akubariki mtazamaji wangu, uwe na siku ya kufana, uwe na siku yenye amani, utembee katika tumaini, maana wewe ni mwombezi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu uliye mtakatifu, tunalinua na hata kulimindi jina lako. Ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupatia, ni kwa ajili ya neno lako. Ni kweli sisi tunaomba, bali tunahitaji zaidi kufunzwa nawe. Na kama vile umetufunza asubuhi ya leo ya kwamba tuiweke kuwa siri sala zetu, kumaanisha ya kwamba Mungu tuelekeze maombi yetu kwako. Mungu tusaidie ili tunapokuomba nawe Mungu uzidi kutenda. Asanti kwa maana umesikia na utatusaidia kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Iweke siri sala yako. Wakati huu Yesu aliweza kufundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, maana kuna viongozi wa dini walikuwa wanaamini ya kwamba maombi ni yale ya faragani tu, ni yale ambayo ukiomba kila mtu ajue umeweza kuomba. Enda usimame mahali katika njia kubwa, mahali ambapo watu wanapita pita, ili ukaweze kuonekana ya kwamba umeweza kuomba. Mbali Yesu akaweza kuwafundisha na kuwaonyesha haja ya maombi na ni maombi ya aina gani ambayo wanafaa ama wanapaswa na kuomba. Basi mtazamaji wangu, ninajua hilo ni fundisho ambalo ukilitia maanani litaweza kuwa ni la usaidizi kwako na litaweza kuwa ni la baraka kwako. Iweke siri sala yako, sio sala tu kila wakati, iwe ni ile ya faragani, kuna ile ya faragani, kuna ile yako ambayo unafaa kuomba Mwenyezi Mungu. Si lazima mwenzako aweze kujua kwamba ni wakati wako wa maombi, ama wewe umekuwa ukiomba ama unaomba kwa wakati huo. Fuatilia hilo fundisho na Roho wake wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, ninaamini ya kwamba ataendelea na kukufundisha kwa njia ambayo unaweza kuelewa. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia na Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Bado nikiwashukuru wale ambao huwa mnatuma ujumbe zenu watu nazipokea. Kwa wale ambao huwa mnaomba maombi ili tukaweze kuendelea na kuwaombea, huwa tunawaombea na Mwenyezi Mungu akaweze kuwafikia na akaweze kuwatimizia na kuwabariki na kile ambacho mnahitaji kutoka kwake. Barikiweni na neema ya Mungu ikaweze kuwatosha. Bye bye.